Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto. Yes, kama unavyoona huyo hapo ndugu yake Chui anaitwa Mashaka, wengi mnamuita mzee wa utopolo kwenye uzi mpya wa 2023 2024, uzi wa Ikulu. Huyo hapo amevaa, mnasemaga avae jezi mpya, amevaa bwana. Mambo vipi mzee?
Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Safi.
Nimetinga Golden Denif. Unajua sisi hatunaga mbambamba. Anayebuni jezi za Yanga hakika moja kwa moja peponi. Yaani hana hata mbambamba, hana hata kona kona wewe. Eh bwana, hivi nikienda kuoa hapa, naweza kashangaa nikapewa mke bure ujue. Au nikaenda zangu benki, hakuna hata haja ya barua ya mjumbe, hakuna haja ya barua sijui ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Yaani jezi tosha kabisa kuoa. Mimi nimejidhamini kubeba mkopo ule kwa sababu unavaa Golden Denif. Kuna haja tena mdhamini hapo? Kuna haja ya mdhamini tena? Na ndio maana mimi nilipokuwa zangu pande za Majohe kule, nilipoona Golden Denif jana usiku imetoka, nikaona kesho asubuhi na mapema lazima niende kwenye ofisi za Dar es Salaam. Na mimi sitakagi kununulia sehemu yoyote. Mimi jezi ikitoka tu klabuni. Sitakagi kununulia mtaani, maana mtaani unaweza ukauziwa hata chenga ujue. Lakini mimi nakuja penyewe kabisa, yani original. Tunaona makao makuu ya Yanga. Na ndio maana nipo hapa nimeshabeba uzi mpya 2023 2024. Hii hapa Golden Denif.
Jezi nyingine unaionaje?
Na baba, hii jezi nasikia mtu wa kwanza kuvaa usiku ule baada ya kuzinduliwa pale nchini Malawi kwenye ikulu ya rais wa Malawi, mtu wa kwanza kuvaa ni Putin. Sasa kama Putin anavaa, we mwananchi unasubiri nini? Timu ya kwanza kuzindua jezi ndani ya ikulu. Tuelewane makini, ndani ya ikulu. Bwana, ni Yanga Africans. Hakuna mwingine ashawahi kuzindua. Nitafutie duniani kote, duniani sio Tanzania, duniani kote. Mtu ambaye ashawahi kuzindua jezi ndani ya ikulu hakuna, na marais watatu. Yaani rais wa nchi ya Tanzania, rais wa Yanga na rais wa nchi ya Malawi. Timu ya kwanza kuzindua ndani ya jezi na rais akavaa hapo hapo ni Yanga. Mwingine nani? Wengine tunaona wanazindulia mitaani, si Kariakoo, si wapi kule Msimbazi, si wapi, unaona bana. Lakini Yanga timu ya kwanza kuzindua jezi ndani ya ikulu. Huu ndio tofauti sasa baina mabingwa ya kihistoria, mabingwa wanaobeba makombe ya Golden Denif. Na ndio maana jezi unavyoiona hapa ni Golden Denif tupu ndugu yangu. Kwa hiyo sisi tunaga mbambamba, tutaki kushindanishwa na. Kwanza niwape pongezi ambao wamenifanya mpaka na ngalangala. Unajua mpaka sasa hivi mimi rais wa wote Tanzania na ngalangala kutokana na watu na masponsor. Unajua mimi napata masponsor unajua. Baada ya kutoka Vivan Boy aka Chui, kuna bwana mmoja anaitwa Leonardi Likadi amenifanya ning'ale ng'ale. Kwa hapo ukiniona hapa, yani mwamba ni mwanachama wa Yanga yupo pande za Morogoro kule, anaitwa Leonardi Likadi. Anasema mwananchi lazima ung'ale ng'ale, sitaki nikuone na jezi ya zamani. Kwa sababu msimu mpya 2023-2024 tunataka twende kwa kishindo. Kwanza tunataka klabu bingwa. Hilo la kwanza kabisa. Yaani tukiachana na ligi kuu, ligi kuu tuna uhakika kubeba, shirikisho tuna uhakika kubeba, FA tuna uhakika kubeba. Sasa tunachokitaka ni kwenye klabu bingwa. Hii klabu bingwa hii msimu huu kwenye kombe la shirikisho tumetolewa kwa nini? Kwa kanuni. Lakini msimu huu hatuachi mtu salama, hakuna cha kanuni, tunamaliza mechi mapema. Kipenga na wananchi na nawaambia mtani, nawashtua kwamba amkeni amkeni, kwamba wananchi tayari washazindua jezi. Yaani ukisikia kipenga hiki ujue tayari. Alafu nitakuja kukipiga kipenga kuanza msimu mpya wa 2022-2023. Ngao jamii Tanga. Kwa hiyo nitakwenda kwa kipenga hiki cha kuzindua Golden Denif. Kwa hapa nishapiga kipenga, wananchi waliokuwepo mikoani, waliokuwepo Dar es Salaam, waliokuwepo duniani kote, mzigo upo kwa wingi kwenye makao makuu ya Dar es Salaam Yanga. Waje achukue, wajitupie.
Mzee wa Auto, mbona jezi ya kijani? Jezi ni nyingi sana, kwa nini kuchagua ya njano? Kwa nini au sio nyeusi, chaguo la watu wengi?
Unajua mimi bwana kijani napendaga sana. Unajua mimi kule nyumbani kule nilikuwa ni mkulima sana, unaona? Sasa kama nilikuwa ni mkulima, unajua siku zote mahindi yakiwa mekundu watu waga na kasirika. Yakiwa meusi watu wanaweza. Sasa yakiwa njano na kijani, hapa ndo penyewe. Na ndio maana ukiiona ina kijani alafu ina njano njano. Kwa hiyo mimi ni mkulima na ndio maana nimechagua pamba ya kijani yenye njano njano. Ndio maana mimi nimekwambia mimi ni nini? Ni mkulima. Si unaona anavyong'alang'ala ndugu yangu. Kwa jezi nyeusi nayo nitabeba.
Tutegemee kuona na jezi za msimu wa nyuma ukija uwanjani.
Jezi ya zamani. Unajua nasema kwamba ukikipata kipya wanakwambia kipya hakinyemi. Kwa hiyo sasa nakwambia ukikipata kipya cha zamani usikisahau. Na ndio maana hata hapa nikikufunulia ya zamani ujue haipo.
Yenye nyumba nyumba, unaona, na magorofa na kila kitu na madaraja ninayo hapa. Kwa hiyo sasa hii jezi ya zamani hii, usije hata ligi ikianza unaweza ukakuta nikaivaa hii afu nikavaa na hii, kwamba naweza nikaivaa hii nikafanya hivi, nikwambia mambo vipi, msimu uliopita tumekuwa mabingwa, sio mabingwa, sisi mabingwa. Haya, msimu huu unafunika pap, msimu huu tunaanza upya. Kwa sababu kitu kipya tunaanza upya. Hakika tutawadufua kweli kweli. Hakika sasa hivi nakwenda mtaani natamba na wananchi, nawaambia wananchi wote kwamba waje makao makuu ya Yanga. Tena nimeziona mpaka huko kwenye maduka zipo hivi. Yanga kwa kweli msimu huu wamejipanga. 35,000, 40,000, usione shida. Kwanza unachokivaa kiangalia. Je, ni cha gold? Kama cha gold ndenifu. Kwala nenda kavaa. Yaani mimi nikifika zangu mtaani sasa hivi ni kutamba tu haki ya Mungu. Yaani naendelea ku bang bang. Sio nilivyopendeza. Yaani nikienda ukweni sasa hivi napata mke bure. We, hii jezi haitwi, inaitwa jezi ya Ikulu. Yaani nikivaa, yani ukininusa pananukia kiukulu ukulu mtupu, yani haki ya Mungu. Alotengeneza jezi moja kwa moja peponi. Wale ndugu zetu wale waje waombe msaada huku.
Umeelewa maana ya jezi hii hapa?
Iko wapi?
Imetolewa tafsiri hii.
Iko wapi? Iko.
Hii ubunifu ambao umefanyika.
Hii mimi bana sijasikiliza jana kwa sababu nilikuwa nimeshalala. Na mimi nilivyoamka asubuhi nikasikia jezi uzi mpya kutoka Ikulu imezinduliwa Malawi, tayari upo madukani. Na mimi nimekurupuka pande za majoe kule. Unaona, nimekuja kuchukua Golden Danifu. Kwa hiyo sasa
Sasa hii uliochagua wewe, hii ni miaka 88 ya Young Africans. Hizi namba 8 kama ulikuwa ufahamu.
miaka 80. Alafu sasa anaweza akasema na mimi narudisha katika miaka 88, narudisha miezi 6, miaka 6 nyuma. Mimi nimezaliwa mwaka 1982. Kwa hiyo napeleka narudisha ile miaka mingapi? Miaka 6. Kwa hiyo inaendana endana kabisa. Ndio maana nimekuambia Yanga toka mwaka 1930 ngapi? 35. Kwa kama hii miaka 80 na ngapi huko. Kwa hiyo vinaendana kabisa kwamba yani hapa wamefanya hivi kwamba hii timu ni kongwe ndani ya Tanzania na bara la Afrika lote, na ndio maana kaamua kuweka jezi hii. Unaona? Kwa hiyo mimi nimevaa jezi ambayo inaonyeshia uhalisia kwamba Yanga ni ya long time ago. Hawa watoto wengine wanachipuka chipuka tu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanana na wale watoto wa Mudi. Hebu watu wache sisi tuendelee kwanza ku bang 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 bang. Unaona bana? Tunaendelea kunesa nesa.
Sana bwana.
Tuambie wananchi wote waambie waje achukue Golden Denifu, tukutane msimu mpya. Wanaopiga kelele na sikwambia wamesajili. Sasa usajili upo aina nyingi, hata nyumba nao usajili vile vile. Kwa hiyo tunawaambia tukutane ngao ya jamii kule Mkwakwani Tanga, tusikimbiane tu. Naenda nampiga mimi yule Singida Big Star.
Umeanza kuogopa vile.
Baba, yani mimi kwa Yanga hii ya uongozi wa Engineer Hersi simuogopi yule Simbilisi nakwambia. Na ndio maana sasa wameamua. Afu TFF mimi niwashukuru kwanza. Maana wangesema tukutanishe fainali moja kwa moja. Mimi kwa ngao ya jamii sana uaga nakutana mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Sawa? Lakini msimu huu ili kuonekana nani kamkwepa mwenzie, TFF alichokifanya wakaanzia nusu fainali kwamba Yanga cheza na Singida Big Star, we mtoto wa Mudi kutaneni wenyewe wauza juisi watupu. Yaani Azam pale na watoto wa Mudi. Kwa hapa tunaangalia atakayemkimbia mwenzie nani. Baba, kama nitaza mimi, yani namdufua mapema Singida afu namsubiria yule Simbilisi yule. Kama Simbilisi atakutana na Azamu, anisubirie pale Mkwakwani Tanga. Hakika nakwenda kumuamba mapema tu. Simbilisi atanitambua. Alinifunga goli mbili zile. Nataka nikamuuliza zile goli mbili kwanza alinifungaje? Baba, anifunge mimi na jezi ya Golden Danifu, wanazindua matambara kule. Baba, mimi mazahabu matupu na kunukia mimi. Jezi ya Ikulu anifunge mimi Simbilisi mtoto Mudi wa papa Kariakoo mtamsimbazi. Wewe nani kakwambia? Mimi nipo kamili gado fulu masnondo nipo, yani namkaribisha hata kesho aje mimi nimuonyeshe kazi. Tukaribu 2023 24 twende tukaonyeshane kazi Mkwakwani Tanga. Tena kule kila mmoja mgeni, afu tuone sasa nani atarudi na ile nani. So anakuambia wewe anataka waanze msimu huu kwa mbwembe, anakuambia anataka ubingwa huu. Sasa tunataka tuambie sisi ndio mabingwa watetezi, wanataka ubingwa Simba watetezi. Sasa tutaona kama anaweza kupokonya kwangu mimi. Naenda kumwamba mapema tu. Mimi ndio maana nimekwambia tayari mimi nishaanza heka heka. Na hivi ligi ilivyosimama wengine tushakonda, tunatamani ligi ianze hata kesho kutwa, wengine tushakonda sisi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie msimu ujao tuone nani atakuwa bingwa. Yanga bingwa.
Nikushukuru sana mzee bwana Utopolo.
Haina noma.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678 30 450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.